Kamaliza jaji. Mkali akabebwa na kuweza kupelekwa Fox River. Kwa nini wanamwita Mike? No, Mike ni kwa ufupi, anaitwa Michael Scofield. Sasa ndani ya gereza kama kawaida mzee, watu wengine wanakwenda kuoga, lakini wewe kama ni mgeni mgeni unasikia tu wale wa jana waje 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 waje, unakula namba, unakula jezi. Michael aliitwa.
Name and back number.
Kwanza unaulizwa namba yako mpaka address mpaka akaunti.
Never really thought about it. Good, because the Ten Commandments
Kajitambulisha wala hakuwa na pressure yoyote, kawaida tu kwake.
and two only the first What's the second commandment?
Hata askari magereza alimshangaa mtu hii vipi? Ili gereza nalijua, maana ili gereza wanafungwa ngirimiti. Hapa kuna walioua na hapa kuna wakuhukumiwa kifo, kuna waliofungwa kifungo cha maisha, na kuna vita kali kati ya watu weupe na weusi.
Good to know.
Akaambia ndio hivyo, inabidi uweze kuwa smart ass, yaani uwe na makalio mazuri, utaishi vizuri hapa. Huyu bwana alishangaa sana. Okay, akapigwa namba na sero kapatiwa sero, mnakaa wawili wawili. Akawa anaangalia mazingira hapa sana, yaani baada ya kuingizwa anaangalia mazingira ya gereza, sijui sababu nini. Kila mmoja anaongea la kwake. Kuna boy mmoja akawa amemtamani na akamtungia jina pale pale na kumwita Fish, samaki. Unamshangaa nani? We samaki, unamshangaa nani? Wakati wanazungumzia swala la samaki, kuna jamaa wanapita chini. Hii vita ni kali mno.
Guess you take a seat.
Na sekunde kadhaa
Ain't nothing to do up in here.
kuna mtu aliweza kuongea nao, namuita Fernando Sucre. Alimwambia kamata nafasi yako, sio kuleta ugomvi na watu wao. Kuna mtu anapigwa beto pale pale gerezani.